Hoya, hii ni sherehe yako, tuko na bidada Sia. Mambo?
Poa, asante sana.
Pendeza sana. Uliamua kuvaa this kind of dress simple, sio haina mambo mengi sana, sio magauni makubwa tuliyozoea.
Yeah, mimi ni mtu simple sana, yani napenda kuwa simple na napenda kupendeza niwe classic. And hii nguo inaniendana na rangi yangu, kwa hiyo ndo maana nimeichagua.
Usiku wa leo nani amechagua rangi ya sherehe yako?
Mwenyewe nimechagua rangi yangu.
Ulichukua vigezo gani kuchagua rangi?
Nilichagua rangi ambayo itapendezesha ukumbi na itang'arisha watu. Mimi ni mweupe sana lakini watu wanaonizunguka ni weusi. Kwa hiyo wanahitaji kuvaa nguo ambayo itamng'arisha, itamuonyesha jinsi alivyo. Na mimi hapa nikija na rangi ya blue itakuwa tofauti na kila mtu. Kwa hiyo nikaona inapendeza kuwa na hiyo hot pink na gold na mimi niingie na royal blue.
Ilikuchukua muda gani labda kufanya mipangilio kwamba lazima deco anifanyie huyu, ukumbi uwe vile, napendelea makeup anifanyie huyu? Ilichukua muda gani?
Ilikuwa hii wedding hii send off imekuwa very short kwa sababu nimekuwa engaged in July na send off ni leo na wiki ijayo ni harusi. Kwa hiyo nilikuwa na kama miezi mitatu au miwili kuiandaa. Kwa hiyo ilikuwa sio siku nyingi. Lakini ilikuwa hectic, ila namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimefika salama.
You really prefer calling it send off?
It's my night, it's my big day.
I thought tunataka ku get sent off kwa sababu send off tumezoea they're sending you off.
No, my night, yes.
It's your pre-wedding night. Okay, una neno gani la kumwambia mumeo mtarajiwa?
Nampenda sana na Mungu atuendelee kutuongoza kwenye kila kitu tunachopitia na tutaenda kupitia. Nampenda sana.
Mna muda gani kwenye mahusiano?
Miaka miwili.
Okay. What was your first time, like where did you met?
We met through a friend that alikuwa ananijua na yeye anamjua. Kwa hiyo naona aliona kama tunaendana na akatukutanisha. It was like a blind date.
Is a friend here tonight?
I am not sure, I am yet to know.
Nitegemee nini kutoka kwako siku ya leo?
Kufurahi, tucheze, to smile and all.
Umejipanga kukiwasha au unaingia kipolepole na wewe?
Mtaona.
Okay, nisikuchoshe sana, nikutakie jioni njema. Nitaonana na wewe baadaye kidogo. For now, let me let you go in. Have fun.
Asante.
This is your night.
Thank you.
Eh bana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Jos, mine behind the camera ni Mbogo JR. Tukutane ndani kwenye mambo mengi zaidi mazuri ambayo yanaendelea. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online, na hii ni sherehe yako. Asante.
Mimi napenda sana kusoma novels. Naomba uitreat kama your favorite novel. Ukione kama kitabu chako cha muhimu cha kukuongoza kwenye maisha. Nimekinunua kizuri ili hata unapokiangalia umjue Mungu alivyo mzuri ndani ya maisha yetu.
Stuart analia kwa furaha. Kina mama pigeni vigelegele jamani. Analia kwa furaha. Siku imefika. Siku imefika. Furaha iliyoje. Asante sana. Chozi linatoka la furaha. Wachaga sisi vigelegele huko. Furaha iliyoje. Anapokea kitabu cha neno la Mungu, kitabu takatifu, na chozi linamtoka. Kina mama pigeni vigelegele basi. Asante sana.
Ya, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Tuko na mama mzazi wa bibi harusi yetu wa leo ambaye amependeza sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima kabisa. Usiku wa leo umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri, nimejisikia vizuri na nimefurahia sherehe ya binti yangu.
Umeiandaa sherehe kwa muda gani?
Miezi 3.
Na je, kilichotokea ni sawasawa ulichotegemea? I mean, ulichokitegemea ni sawa kilichotokea ama vimezidi, vimepungua?
Tena ni zaidi.
Okay. Tumeona classmates wako hapa mmefurahi nini? Mna muda gani kwenye group yenu?
Tuna miaka 3.
Kwa sasa?
Ndio.
Una nini cha kuambia classmate wako ambao wameweza kushiriki na wewe usiku wa leo?
Ninawapenda sana, nawashukuru sana. Nao wamenisaidia sana, wamenitia moyo na nitaendelea kuwapenda.
Tumeona wazazi wakiwa karibu, I mean, watoto wao wakiwa karibu labda na wana mahusiano na wanaume, mnaanza kuwafokea labda hutakiwi kufanya hivi, muda bado. Siku ya kwanza ambayo mwanao amekwambia mama, nimepata mchumba, ili neno lilichukuliaje kama mzazi?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu, binti yangu Ili sikuwahi kumuona kwanza ana rafiki wa kiume, lakini wakati alipokuja kuniambia, aliniambia kwenye wakati mwafaka. Aliniambia kwamba mama, nina binti, nina kijana rafiki yangu ambaye nategemea awe mchumba wangu. Kwa hiyo nilimuuliza maswali machache tu ya msingi kwamba ni kijana anayejitambua, anamjua Mungu, anafanya kazi, anaweza kutunza familia. Naye akaniambia anaweza. Niliporidhika na wazazi wake nilipowaona, tukafahamiana, basi tukaendelea na shughuli.
Tumezoea kwamba watoto waga wanaogopa sana wazazi. Je, mwanao aliweza kufuata machoni kabisa kuambia mama nimepata mchumba au alikutumia message
Hapana, alinialika chakula cha mchana.
kwake?
Hapana, tunakaa wote ya.
Hotelini.
Kwa hiyo alinialika chakula cha mchana, ndipo aliponiambia. Kwa hiyo alihakikisha niko katika hali ya furaha.
Hem, naomba mwambie maneno mawili mtoto wako.
Nampenda sana, nampenda sana, namtakia amani, furaha katika maisha yake yote.
Au neno la mwisho kwa wanakamati.
Wanakamati nawapenda, nawapenda na ni ndugu zangu, lakini nawapenda sana sana. Naomba tuendelee, tuwe na mshikamano huu, sio kwangu tu na kwa wengine pia.
Nikutakie usiku mwema.
Asante.
Kuwa na furaha na nitakutakia Jumamosi njema. Ni kesho ama
Hapana, tarehe 20.
tarehe 20. Basi nakutakia amani katika ndoa ya mtoto wako.
Asante sana.
Mama, enjoy. Hii ni sherehe yako, tuko live. Oh yeah. Oh yeah. There we go. Is Jesus your excellence kweli?
Amen.
Kweli, okay. Ulichokitegemea kwenye harusi yako ni sawa sana kilichotokea?
Kabisa. Siwezi kusema zaidi, yani namshukuru Mungu kabisa.
Kabisa. Umejiandaje kwa ajili ya harusi yako?
Niko vizuri, niko vizuri.
Una nini cha kuambia wanakamati walioandaa sherehe yako nzima?
Nawashukuru sana, nawapenda na Mungu awazidi kuwabariki kuonyesha mkono wao.
Niambie ni kitu gani labda ambacho ulitegemea kifanyike na hakijafanyika?
Hapana.
Hakuna kabisa. Kweli?
Kweli.
Neno kwa mamako mzazi.
Nampenda, nakupenda mama. Wewe ni kila kitu kwangu na nakupenda, nitazidi kukupenda, Mungu azidi kukuongoza.
Sema umedamshi sana.
Kawaida.
Hebu nidamshie basi nione hapo. There you go. There you go. Haya, nikutakia siku mwema. I say ni sherehe yako kupitia Cheni TV, jina langu ni Romy George. Tukutane tena kwenye harusi nyingine. Behind the camera Bongo J Hara. Tukutane wiki ijayo. Bye.